Dr. Nyanza, sogelea kwa Bwana Elisha. Bwana Elisha, niliyosema ni kweli sio kweli?
Yaani hujakosea hata kimoja.
Sasa bwana, tunataka tumuone mchumba wake. Maka leo anataka mvalishe pete.
Amina.
Sasa wako na kauma na kapendaga Elisha, mnafikiri Irene anakajua. Kwa hiyo tunaomba sasa bwana wanakwaya wainjilisti. Umeona hata mwinjilisti wa Bukoba amsha mkono. Amesema na mimi naenda nimuone Elisha anafunga ndoa, anapata mchumba leo.
Vigelegele.
Na mwinjilisti wa Sengerema amsha mkono, makofi wa mchungaji Kadinda. Wamesema hapana, lazima tufike tuone. Sasa bwana mwenyekiti wa vijana na MC, hebu tupeleke atuonyeshe mchumba wenu.
Amina.
Wote msindikize. Mainjilisti, wachungaji, mchumba. Takata. Angalia style yake, angalia style yake hiyo. Mama Chua, mama Chua, mama wana tuwaoni, mnaleta unafiki wenu, acha unafiki. Hey. Hebu naulize Elisha, yumo mchumba wako mpaka naona umesha panic kama juzi.
Bado namtafuta.
Twende, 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 twende. Asije akawa ameingia mitini. Elisha, kuna dalili. Twende, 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 tupe.
Kamera zetu live moja kwa moja kutoka makao makuu ya Kanisa la Mtume Paulo Tanzania hapa jijini Mwanza. Mwinjilisti Elisha, chaguo lake moja kwa moja kwenye skrini yako live. Mshangilie Mungu zaidi. Makofi na vigelegele wa mama.
Makofi na vigelegele.
Mlete mbele, mlete mbele.
Makofi na vigelegele wa dada.
Gelegele.
Vigelegele wa mama jamani. Moja kwa moja kutoka makao makuu ya Kanisa la Mtume Paulo jijini Mwanza.
Ongeza vigelegele. Cheza. Wacha.
Baya, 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 baya.
Basi basi.
Vigelegele. Vigelegele. What?
Ah. Basi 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 basi. Haleluya. Emmanuel. Uchumba sio ndoa. Uchumba ni booking, kwamba hii kiti nikitoa hii kiti nikamwambia mwanangu hapa akae, mtaona anapiga kichoko. Lakini kama mimi nikiwa mkorofi nikija nikikaa hapa kwa kweli nitakuwa ni mkorofi. Kweli sio kweli? Naona watu hapo nikakaa. Kwa hiyo ndoa nani, uchumba ni kama hivi viti vimekaliwa na nani? Leta maiki zima. Watu hao wamesimama lakini wameweka nini? Tunaelewana mpaka hapo? Sasa maana ya ndoa ya uchumba ni kwamba jamani, hata kuja kupita hapa usikae, kuna mtu kashaweka viti vyake. Ndio maana ya uchumba. Hivi viti ni vya kwao, lakini hawajavikalia kwa sababu weza wameenda nje kukojoa au wanaimba au nini. Hii nafasi imekuwa occupied. Sasa hawa watu wamefanya booking, lakini sio ndoa. Tumeona kwa Mungu. Booking haina muda. Unaweza kufanya mwezi mmoja, mwaka, miezi mitatu, siku yoyote. Lakini mtu mkorofi haruhusiwi kufanya chochote kwenye viti hivi. Hizi nafasi zimeshabukiwa. Jamaa, tumeona mpaka hapo? Tunakuja Bwana Elisha. Najua kuna watu tumetangaza jana, nawashukuru watu wa media wakiongozwa na katibu Wana, Mungu awabariki. Kama kuna mtu ana kigezo cha kusema huyu mtu Bwana Elisha Ogutu asiwe mchumba wa Flora, asifanye booking ya Flora kuwa mchumba wake, aamshe mkono haraka haraka na tumpeleke kando. Dr. Nyanza yupo, wapima akili kwanza. Amsha mkono kwamba Elisha asimvalishe pete huyu binti, kwa sababu Elisha labda mimi ni mume wake au nani au nani. Aamshe mkono. 1, 2, 3. Amina, amina. Mwanangu Flora, kama kuna mtu anayesema mimi Flora bwana ndio maana nimekuja leo, asivalishwe pete, ni mtu wangu, amshe mkono. Jamani, mnaelewa? Kama una sababu kwamba huyu binti asivalishwe pete kwa sababu mimi ni mtu wangu, nina mimi nishamvalisha pete au nimefunga naye ndoa, amshe mkono ili swali liahirishwe. Moja. Lakini mwambie Elisha na wewe bwana. Mbili. Elisha kwanza amesha mkono. Tatu. Amina, amina, amina. Bwana Elisha, una sababu ya halali sasa, kama mimi mtume wa Mungu aliye Dr. Wilbard Mpapi kuhalalisha kwamba huyu ni mchumba wako kwa sababu hakutokeza kipingamizi chochote. Je, una nini cha kutambulisha kwamba una buku huyu mtu awe wako? Na itakasa pete hii kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, naisafisha Baba kama Ndio na uchumba wao unaenda kukutana na siku ya ndoa, ambaye namkabidhi Bwana Elisha. Mama Mlioko muangalie. Sema mimi Bwana Elisha,
Mimi Elisha Evans
nimeshika pete hii
nimeshika pete hii
kama ishara ya uchumba
ikiwa ni ishara ya uchumba
wa Bi Flora
kwa Bi Flora
ambaye tangu leo namtambulisha kila atakayemwona na pete hii na aliyeshuhudia siku ya leo kwamba huyu ni mchumba wangu, tangu sasa ni mchumba wangu mpaka siku ya ndoa.
ambaye tangu leo namtambulisha kila atakayemwona na pete hii na aliyoshuhudia siku ya leo, huyu ni mchumba wangu. Tangu sasa mchumba wangu mpaka siku ya ndoa.
Sitamgusa, lakini namtambulisha kwenu.
Sitamgusa, lakini namtambulisha kwenu.
Ee Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Makofi watu wa Mungu.
Najua Bwana wangu umenitoa mbali, nilikuwa nimekosa msaada. Thamani yangu ilikuwa imetoweka. Mungu, nashukuru nimekombolewa na wewe. Ni wewe Bwana ndiye mkombozi wa maisha yangu, shida hii imeniishia. Ni wewe Shama ndiye mkombozi wa maisha yangu, shida hii imeniishia. Ninajua Bwana wangu umenitoa mbali, nilikuwa nimekosa msaada. Thamani yangu ilikuwa imepotea yote, nashukuru nimekombolewa na wewe. Ni wewe Bwana ndiye mkombozi wa maisha yangu, shida hii imeniishia. Ni wewe Shama ndiye mkombozi wa maisha.
Bwana Ogutu, nainua mchumba wako aende akae, mwende mkae. Tuendelee kipindi kingine, muda umetuacha.
Tunafanya kazi kwa juhudi na nguvu nyingi, tena tunajituma. Mafanikio yake tunayaona wazi kwa macho yetu. Tunaridhika na